Sasa tunaanza uchangiaji. Mheshimiwa Tarimo, jiandae. Mheshimiwa Mchungahela, jiandae. Mheshimiwa Simai Sadik, jiandae. Mheshimiwa Jesca.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa nafasi hii ya kuanza kuchangia taarifa yetu hii ya kamati, na niungane kabisa na mapendekezo yote ya kamati kama tulivyokuwa tumeyawasilisha kwenye taarifa, lakini nitaomba nitoe mapendekezo ya ziada ambayo sasa kama bunge tunaona tukiona yanafaa basi tutayachukua. Mheshimiwa Naibu Meya, kwenye eneo la uchaguzi au kuchagua eneo ambalo, Mheshimiwa Naibu Spika, samahani, katika tatizo la kuchagua eneo ambalo sio rafiki kwa mradi tumegundua mambo mawili. Moja, kuna maeneo wameenda kujenga kwa mfano shule, eneo ambalo ni la bonde, msingi unachukua hela kubwa, unakuta hela imeisha, mradi haujakamilika. Huo ni upande mmoja. Lakini yapo maeneo miradi imetekelezwa hakuna watu. Yaani unakuta wanasiasa au labda katika kupanga wamepeleka maeneo ambayo watu wanufaika wa ule mradi hakuna. Unakuta ni kituo cha afya lakini hata wagonjwa hakuna. Unakuta ni shule, madarasa ni matupu. Tulienda, kuna mradi ambao tuliona haujakamilika. Tukauliza wanafunzi wako wapi ambao walitakiwa waingie kwenye hayo madarasa Januari, wakatuambia waliopo wanatosheleza madarasa yaliyopo na bado kuna madarasa yanabaki. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni uchambuzi au uchaguzi wa eneo la mradi ambao sio sahihi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye swala la upungufu wa watumishi imeonekana kwenye halmashauri nyingi zenye upungufu mkubwa ni halmashauri zilizoko pembezoni au vijijini, na sio kwamba hazipati mgao wakati ambapo tunaenda kutoa ajira mpya. Wale watu wanapata ajira na baada ya muda mfupi wanahamia mijini, wanahamia kwenye zile halmashauri zenye mazingira mazuri. Wazo ambalo nilikuwa nayo Mheshimiwa Naibu Spika ni kwamba basi ikibidi tuangalie yale maeneo kama kuna wataalamu ambao ni wa asili, yani kule ndio nyumbani kwao, wapewe kipaumbele ili tuondoe ile tatizo la kuhama, kwa sababu imeonekana watu wanapelekwa huko, baada ya muda mfupi wanaenda maeneo ambayo ni ya mijini, kama Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Moshi ambayo yana mazingira mazuri. Tumekuwa na matatizo kwenye miradi inayotekelezwa na taasisi ambazo ni za kwetu. Sitaki kuzitaja, yani maana yake taasisi za serikali ambazo zimechukua kandarasi ya kutekeleza miradi kwenye taasisi zingine za serikali. Sasa uwajibikaji hapa umekuwa mgumu kidogo. Unakuta ni taasisi ya serikali imepewa hela, mradi hauna kiwango, hela imeshatolewa haujakamilika, uwajibikaji unakuwa mgumu. Tuangalie namna bora ambapo taasisi za serikali zinachukua kandarasi kwenye maeneo ambayo tunatekeleza hii miradi. Mheshimiwa Naibu Spika, lipo eneo la hybrid. Tulikuja na terminology ya hybrid kwa sababu mradi unaonekana unatekelezwa kwa force account, lakini kuna mkandarasi ambaye ndio amepewa hela kwa ajili ya kulipa watu. Sasa tunajiuliza hii inakuwaje? Au unakuta mradi unatekelezwa na mkandarasi lakini hana hela, ameomba atanguliziwe hela kama vile na yeye ni force account. Kwa hiyo tukasema ni vizuri hii miongozo isimamiwe ili hii miradi iweze kuleta tija kule ambako inatekelezwa. Na kwa mfano kuna mradi tumeutaja kabisa, mradi wa stendi ya Ngangamfumuni pale Moshi mjini. Mheshimiwa Naibu Spika, najua serikali inajitahidi sana kuhakikisha tunapata fedha ya kukamilisha. Mimi ningeomba ni mahali ambapo tumeshaingiza fedha zaidi ya bilioni 8. Sasa tumekwama, tunashindwa kuuacha, tunashindwa kutoa hiyo fedha. Ni vizuri tufunge roho, tutoe hela, mkandarasi amalizie, na kile ni chanzo cha mapato kwa Moshi mjini, kitaisaidia halmashauri kujisimamia. Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja. Asante.
Asante.